Karibu sana mtazamaji wa Ayo TV, na bado tuko China, Guangzhou, na uzuri wa bahati leo kwenye exclusive interview na Ayo TV tumetembelewa na mkurugenzi wa shirika la ndege Tanzania ATCL ambaye walikuja hapa China kuona sisi tukasema sio mbaya kama tutapata fursa ya kuzungumza naye. Atajitambulisha, lakini pia tutamuuliza maswali mawili matatu kwamba amekuja kufanya nini na kikubwa ambacho kimemleta China ni kitu gani. Mkuu, heshima yako.
Asante. Jambo bwana.
Jambo kabisa. Watanzania ambao wanatufuatilia sasa hivi kupitia Ayo TV wafahamu tunazungumza na nani?
Naitwa Mhandisi Ladslaus Matindi, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Ndege la Tanzania ATCL kama inavyofahamika.
Sawa, mkuu, sisi tunakushukuru sana, lakini pia tunawashukuru kwa kuendelea kuwatumikia Watanzania na tumefurahi leo kutupa ushirikiano Ayo TV pamoja na millardayo.com. Tunashukuru sana.
Asante sana.
Mkuu, labda tufahamu safari ya kutoka Tanzania mpaka hapa China, kikubwa kwanza ni nini?
Safari yetu ilikuwa na malengo makubwa mawili. La kwanza ilikuwa ni kushiriki katika mkutano kati ya China na washiriki wake wa kibiashara chini ya mpango unaojulikana kama BRI, ambapo unahusisha hasa uendelezaji wa miundombinu ambayo itasaidia kupunguza gharama za uzalishaji na uendeshaji wa biashara. Ndio. Kwa hiyo tulikuwa Beijing mpaka tarehe 28 kwa ajili ya mkutano, na baada ya mkutano tulikuwa pia na hili swala la pili lilotuleta hapa ambayo ilikuwa ni kufuatilia maendeleo ya ushughulikiaji wa kibali cha Shirika la Ndege la Tanzania kuanza safari za kuja China. Na tumekuwa na mazungumzo Beijing, ambayo ni makao makuu, na baada ya hapo tumekuja kwenye mji wa Guangzhou, hapa ambapo ndiko Shirika la Ndege la Tanzania litakuwa linakuja. Kwa hiyo pia tulikuwa na majadiliano na viongozi wa mamlaka za usafiri wa anga za hapa China na hapa Guangzhou. Na baadaye tumekuwa pia na wadau wengine wakiwepo wadau muhimu sana ambao ni Watanzania wanaoishi huku na kufanya biashara zao wakitokea huku huku Guangzhou.
Okay, na kwa hiyo rasmi tutegemee Mungu akitupa uhai, shirika labda la ndege Tanzania litaanza safari zake kutokea Tanzania kuja China lini?
Kwa mipango yetu ilikuwa tuanze mwezi wa 7, lakini inaonekana kwamba hili swala la kushughulikia kibali cha kuja huku China linachukua muda. Kwa hiyo tumeambiwa inawezekana mwezi wa 8 wa 9 tukawa tumeshapata hicho kibali na kuanza hizo safari.
Mwisho, unawaambia nini Watanzania ambao wanatufuatilia sasa hivi kupitia Ayo TV, lakini pia wale waishio China na wanatarajia kufanya safari zao kutokea Tanzania kuja China, kwamba karibia shirika la ndege la Tanzania linaleta ndege zake China?
Ni kuambia kwamba wapende na kulingia kilicho chao. Leo katika mkutano nafikiri mlikuwepo nyinyi, mmesikia jinsi sijui nilite nini kwa Kiswahili, ile sentiment ya Watanzania kuhusu shirika lao. Ile sentiment ya kusema kwamba afadhali chetu kinakuja sasa. Cha mtu bwana, cha mtu tu. Naona bwana, hata kama iwe kinakuthamini vipi bado ni cha mtu. Na akija wa kwake wewe utapewa priority ya pili. Sasa na wao wameshapata bahati sasa ya kupewa priority ya kwanza kwa shirika lao kuja. Kwa hiyo nawaambia walitumie shirika lao, watoe mawazo jinsi ya kuboresha, lakini muhimu wawe na kiburi ya kusema kwamba hiki ni chetu. Na hiki chetu ni Shirika la Ndege la Tanzania, na safari za kuja China zitawapeleka moja kwa moja kutoka nyumbani kuja China na moja kwa moja kutoka China kurudi nyumbani.
Pia pengine changamoto zikawa na nauli pia watu wanazungumza sana, hata safari za achana na za nje, safari tu za ndani pale mtu anasema of course kumekuwa na ndege nyingi Tanzania, lakini bado mtu anakata tiketi karibia 300,000 kwenye kwenda tu. Hili vipi mnalitazamaje pia?
Nafikiri nimeeleza kuhusu changamoto za gharama ya uendeshaji, gharama kubwa za uendeshaji. Na mara nyingi gharama hii ticket ni reflection ya gharama za uendeshaji. Tungefurahi sana kwamba sisi tukauza kwa bei ya chini na bado tukaweza kurudisha gharama zetu hizo za uendeshaji. Na nia kubwa ni hiyo kwamba gharama za uendeshaji zirudishwe na huduma tunayotoa. Tusipofanya hivyo basi hatutakuwa na shirika hili kesho. Kwa hiyo ni kama tunatengeneza mazingira mazuri hapo baadaye kwa watoto wetu ambao inawezekana wakapanda kwa bei chache tu. Hizo sehemu wanazotolea sijui huku na kule, nao walianza hivyo.
Walianza na ndege 1, 2, 10, 15, 30 mpaka inafikia kwa kweli soko la ndani linapata aina fulani ya ufadhili kutokana na safari nyingi mnazofanya nje na mapato mnaotoka nje, mpata nje yanawafanya nyinyi msijisikie sana kutumia yale mapato ya biashara ya safari za ndani katika gharama zenu za uendeshaji. Kwa hiyo kunakuwa kama na subsidization, mnapata subsidy kwamba huku mnapata gharama kubwa, lakini kule ndani mmepunguza kidogo kwa sababu mna uwezo wa kupata pesa kubwa. Kwa sasa hivi 90% ya safari zetu ni za ndani. 10% tena inaweza kuwa chini ya hapo ndio za nje. Sasa kwa kiasi kikubwa shirika linaendeshwa kwa gharama au tiketi za ndani. Kwa hiyo hilo liko wazi. Ukiangalia hilo ukalilinganisha na gharama za uendeshaji, hili ni shirika la serikali ndio uzuri. Kwa hiyo hatuna motive sisi ya kusema tutengeneze super profit, hapana. Motive yetu ni kuhakikisha kwamba shirika linafanya vizuri, linajiendesha na halifi. Naona bwana, hatuna motive yoyote zaidi ya pale. Pesa yote tunayopata sisi ni kwa ajili ya Watanzania. Tunasimama, tunachaji hivyo, lakini tunafanya hivyo kwa ajili ya Watanzania ili shirika liwepo na si vinginevyo.
Sawa sawa. Mkuu, tunakushukuru sana kwenye mahojiano na Ayo TV. Kwa kweli tunashukuru pia kwa ushirikiano wenu ambao umeendelea kutoa kama shirika la ndege la Tanzania. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu muendelee kufanya kazi, pia tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Tunampongeza kwa kazi nzuri ambayo ameendelea kuifanya. Asante sana.
Asante sana Dula. Asanteni na pamoja na wenzako.
Shukrani sana.
Tunawashukuru sana kwa kazi nzuri.
Asante sana. Amina, asante sana.